Karipio, adhabu kali, mikakati mbalimbali inayowekwa na serikali na taasisi zake na jamii kwa jumla, lakini uhalifu wa matendo hayo ya kinyama ya udhalilishaji wao hata hawajali.
Bado watu wanaachiwa, na tulibadilisha sheria tukasema anayetuhumiwa kwa udhalilishaji asipewe dhamana mpaka kesi ishe. Watu wako mitaani wanadhalilisha, tena wengine wanadhalilisha watoto wadogo. Na vitaka vyombo sasa vishirikiane, tuondoe udhalilishaji katika nchi hii, watu wakae ndani, hakuna njia nyingine.
Takwimu za udhalilishaji za mwezi wa 6 mwaka 2021 zinaonyesha kuwa matukio ya kubakwa kwa watoto chini ya umri wa miaka 18 yameongezeka. Ramla Hassan Pandu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ametoa taarifa hiyo wakati akiwasilisha takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto mbele ya waandishi wa habari huko katika ofisi za mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini, Zanzibar. Taarifa imeonyesha kuwa matukio 31 yameongezeka kutoka matukio 66 mwezi wa 5 mwaka 2021 hadi 97 Juni mwaka huu 2021.
Wanawake idadi yao ni 9 sawa na asilimia 9.3 na wanawake ni watoto ni 88 sawa na asilimia 90.7, na jumla matukio yote yaliyoripotiwa ni 97 sawa na asilimia 100. Mlinganisho wa idadi ya matukio kwa mwezi imeongezeka kwa asilimia 47.0 kutoka matukio 66 kwa mwezi wa Mei 2021 hadi matukio 97 kwa mwezi wa Juni 2021. Kwa hiyo hapa tunalinganisha mwezi uliopita na mwezi huu wa Juni 2021.
Kwa upande wa wilaya Magharibi au Unguja ikitajwa kuongoza ikifuatiwa na wilaya Mjini.
Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine ambapo matukio 25 yameripotiwa ikifuatiliwa na wilaya ya Mjini ambayo yameripotiwa matukio 18. Wilaya ya Kaskazini A na Kusini imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio kuliko wilaya zote ambapo tukio moja moja kwa kila wilaya limeripotiwa.
Wakitoa nasaha zao wadau wenye dhamana ya kupinga vita hiyo kutoka dawati la jinsia, jeshi la polisi, mahakama na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka walikuwa na haya.
Matukio mengi bado yanaonekana ni sehemu nyingine kwa asilimia 90 tuseme, au kuna matukio 90 pale yameelezwa yamefanywa na wapita njia. Kwa hao wapita njia ni nani? Ndio hapo pana question mark kubwa. Nalisema hiyo kwamba tuwe na kawaida ile ya kudadisi mambo. Au ukiona gari imepaki pahala lazima ujiulize labda hii gari ipo kwa sababu gani.
Ni kwamba tumeona takwimu zetu watoto wenye umri wa miaka 15 mpaka 17 ndio wamekuwa wakifanyiwa zaidi, na kwa kweli imekuwa changamoto kubwa, kwa sababu watoto wenye umri huu ni watoto ambao tayari wameanza kujitambua kidogo. Kwa hiyo mara nyingi huwa hawayaelezi yale matukio wanapofanyiwa, na endapo inagundulikana sasa yakifuatiliwa, wanakuwa pia hawako tayari kutoa ushirikiano kwenye hizi kesi.
Ni jukumu la msingi kwetu kama wanahabari, watendaji na wasimamizi. Sisi kwa upande wetu kama ni waratibu wa mpango kazi huu wa kitaifa wa kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto 2017-22, ambao tunategemea kwamba muda si mrefu kutoka sasa tunaweza tukafikia hatua sasa ya kujitathmini. Lakini kwanza kujitathmini, tunaanza na sasa. Kwa nini tupo katika hii stage ya kiwango hichi cha data ambacho kipo? Kwa hivyo ni jukumu letu kuweza kutoa taaluma, na bado tunaendelea na hilo jukumu la kuitanabaisha jamii kuelewa kwanza njia zinazopelekea kwa pengine hivyo vitendo vya ukatili na udhalilishaji, lakini sababu ambapo kuna visababishi tofauti, lakini pia kujua maeneo ambayo yanaonekana ni hatarishi yanayochochea na kupelekea vitendo hivyo vya ukatili.
Wadau hao wametumia nafasi hiyo kuiasa jamii na waandishi wa habari kuongeza nguvu katika kufichua matendo hayo ikiwa nchi inaelekea katika sikukuu ya Eid al-Hajj.
Ni washauri waandishi wa habari ambao naona mpo wengi hapa kwamba kwanza tungeli itumia hii data journalism ipasavyo.
Tunapata data zetu hapa, lakini kwenye hizi data tusishie tu kwamba matokeo yameongezeka, yamepungua, lakini tungeenda deep zaidi kwenye hizi data, tungefukua au tungefichua mambo mengi sana humu na tukapata kuielewesha jamii kuhusiana na hali halisi ya vitendo vya udhalilishaji hapa Zanzibar.
Muda si mrefu kutoka siku ya leo tunategemea kuingia kwenye ibada ya furaha zaidi baada ya kukamilika ile ibada ya hija. Hivyo wengine tutakuwa tunasherehekea siku nne zile kwa tatu. Sasa siku hizi nne tuzisherehekee kwa maadili, lakini pia kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa kuzingatia utu na thamani yetu badala ya kushusha thamani yetu na maadili yetu.
Wanasihi watoto kuelekea sikukuu, masuala ya mkono wa Idi huu, watoto kuomba mitaani na imekuwa ni jambo ambalo sio zuri. Hakuna kuaminiana sasa hivi tena.
Huo ni mwendelezo wa taarifa inayotolewa na ofisi ya mtakwimu mkuu katika masuala mbalimbali ya kitakwimu.